Name is Paul Odongo. Today hatujafurahishwa sana vile two bills zinaletwa mara moja. Kulingana na public participation based practices, one bill should be subjected at a go. Na kulingana na hii bill ya Infrastructure Development and Finance Bill for 2024, I don't know what the governor is trying to replicate, because there's a section inasema in case we fail to attain that, it will attract debt. And then also the issue of governor. Governor ana appoint aje watu? There's some slot that the governor should appoint some committee member from the officers. We have other competent people that can be absorbed still in the committee. So it's just a bill that want to swindle some funds because there's some project that's still ongoing na governor hata ameshindwa kuzimaliza. Why are we coming up with a bill that even is violating Schedule 4? In chapter 9 of the bill, inaongea about infrastructure eligible projects that combine both the function of the national government and the county. How do you say that you are constructing roads? You have not specified if it's ward-based road or if you are talking about education. They have to be very specific in the bill rather than to attract what you call budget corruption. So there is access to information, that is Article 35. We have not even seen the bill in the website. As we are talking now, the Kakamega website assembly is down. You cannot access any document. So how do you do the public participation without accessing the bill in time? They need to give the bill in time. And then they also need to adhere to the Constitution Schedule 4. Wasifanye tu vitu vile wanataka to combine things so that they make people to be fatigued. At the end, they will not achieve what they want. So we have said that as public and CSO, hii mswada ipushiwe another day, and the ward allocation bill should be done another day. But still I have an issue on that. What is the criteria of distributing resources? We have 60 ward in Kakamega. Watatumia criteria gani to see the equity and issue of resource distribution? And the MCA are not supposed to oversee the ward development fund. That is unconstitutional and an illegality. Let them play their role of oversight, representation, and legislation. Why should they come up with the ward allocation funds? What do they have the data, sufficient data to know that issues of poverty level or what? Which criteria are they going to use? If they have not done any baseline about resource distribution, then we are still waiting to pull down that bill. Thank you so much. The committee is already in place, but what we are saying, it's unconstitutional. Haifuati katiba. Na kama wamekuwa wakifanya kupitia mambo ya Ward Development Fund, that is an illegality. It should not be done. It's supposed to be done just by executive and department. So kama kumekuwa ukifanyika, we say that is in an illegality and that thing should not even pass threshold. So si tunakataa hiyo mambo ya Ward Development Fund. If it is constitutional, yes, but we know it's not constitutional.
Kwa majina mimi naitwa Edward Wambani. Kwa majina mimi naitwa Edward Wambani, chair wa Kakamega County CSO Network. Leo hapa tumekuwa kuangalia bills mbili. Moja ilikuwa ya Infrastructure Development and Financing, alafu ingine ilikuwa ya ward allocation. Tumeangalia kwa ile mambo ya infrastructure, bill ya infrastructure financing and development, na tumepata kumekuwa na mambo fulani ambayo inatakana ibadilishwe, ila tu hatujaona nia njema ya huyu mswada, because saa hizi miradi zinafanyika, hatujaona ni nini kipya ambacho kimefanya wakakuja na hii bill. Ukiangalia kwa hii bill kuna mahali ambapo wanasema kama mradi unafanywa alafu usimalizishwe, hiyo itakuwa deni ya county, which means watu wanaweza anzisha mradi na iwe kama white elephant, wanakulia tu hapo, alafu anaachia hapo na ana hand over deni kwa county government. Sasa wananchi ndio watalipa hiyo deni, unaona? Sasa hiyo ndio kitu tumekataa. Alafu ya pili ni ward development, ward allocation bill. Tumekataa, tuwezi ongea bill mbili siku moja, hiyo ni kuchosha wananchi. Watupe siku mwingine turudi hapa tuongelee juu ya mambo ya ward allocation. Mambo ya unajua, kulingana na katiba part nini schedule 4 part 1 na 2 kuna functions za national government na county government. Shida yenye tuliona ni ile unapata county government ikifanya national functions vile ilifanya hiyo referral level 6, it was wrong. Tuli lose a lot of money there around 3 or 4 billion. Unaona, zenye ingefanya kazi ingine kwa madispensary, lakini kwa sababu hawakutaka kutusikiza, hatukuona, wakaendelea wakatengeneza huo mradi, na sasa uko tu hapo umekaa bure. Bado serikali national government haifanyi kitu, county government haifanyi kitu, imesimama. Ndio hata ndio tulikuja tukasema miradi ile ambayo inahitaji pesa kubwa kubwa kama hiyo stadium Ni vyema munaongea na national government because katiba inakubali mambo ya cooperation and coordination pamoja, kufanya kazi pamoja. Mnapatia national government inamalizisha ile miradi ambayo inahitaji pesa kubwa kubwa, so that tuna free a lot of money ya kufanya county functions. Lakini hii finance, hii infrastructure financing and development bill hii haina nia njema, haina nia njema kabisa, kwa sababu hapo mwisho wanasema kwamba miradi yoyote ambayo itabaki na hiyo ikiwa haijamalizishwa itakuwa ni deni ya county. Asanteni.
Naweza nikasema ya kwamba wakati mradi imepatikana ya kutengenezwa, kwa mfano saizi ukiangalia Kakamega County wamerent offices hapa town, na hizo offices ambazo wamerent wanalipa rent mingi sana. Ni wakati umefikia mpaka lazima Kakamega County ijenge ofisi zake ambazo hawatakuwa wanalipa rent. Lakini kujenga ofisi sahihi ni kazi ngumu kulingana na zile pesa ambazo tuko nazo. Kwa hivyo tulienda kwa kaunti zingine kama Homa Bay, kama Nakuru, Mombasa, Narok, walikuwa na hii bill, na ukienda huko Homa Bay wamejenga ofisi yao, wamejenga bunge na kazi inaendelea vizuri na wanaendelea kulipa hiyo deni polepole. Kwa mambo ya interest ni mipangilio ambayo itakuwa makubaliano kulingana na vile mkataba utasema. Mheshimiwa Boni Osanga ambaye pia ni mwenyekiti wa finance. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Silas Shienji, nikiwa mwakilishi wadi wa Idakho East kutoka Ikolomani. Katika bunge letu la Kakamega, mimi huwa mwenyekiti wa kamati ya Justice and Legal Affairs Committee ambayo hushughulikia mambo ya sheria. Leo hivi tumekuwa hapa kwa hall kuangalia na kuangazia bill ambayo itasaidia kaunti yetu, ambayo bill tunaita Kakamega County Infrastructure Development and Financing Bill. Hii bill ikishapita viwango zote, ikishakuwa sheria ya kaunti ya Kakamega, itatusaidia mambo mengi sana, na nimefurahia wale wote ambao wamekuwa kwa attendance leo, wameshiriki vizuri na kutoa maoni ambayo tutaongeza kwa hiyo bill ili iwe bill ambayo kila mtu ataifurahia. Ni kwa nini mimi napenda hiyo bill kwa saizi vile nimeiangalia? Ni kwa sababu hapo mbeleni tumekuwa tukifanya miradi mikubwa mikubwa katika kaunti. Wakati governor anatoka ama MCA anatoka, kama mradi haijaisha, yule mwenye anaingia huenda anawacha ile mradi isiishe. Lakini hii bill kwa ile miradi kubwa, hata governor akitoka kama mradi haijaisha, kaunti itaendelea kulipa yule mfadhili ambaye atakuwa ameshamaliza kazi. Ni kwamba jambo nzuri ni kuwa wakati mradi imepatikana ya maana, mradi kubwa, mfadhili atapatikana ambaye atafanya kazi pamoja na kaunti, ambaye ako na uwezo wa kufanya hiyo kazi. Akimaliza, kaunti itachukua hiyo mradi ianze kuitumia kwa matumizi ya kaunti, lakini wanaendelea kulipa kulingana maelewano yuko. Kwa hivyo nataka nishukuru wale wote ambao wamekuwa hapa leo kwa minajili ya kuweka mkono katika hii public participation kwa hii bill ambayo kulingana na mimi italeta mabadiliko mazuri sana kwa maendeleo ambayo sisi tunataka hapa Kakamega County.
Hii ufadhili ni loan ama ni ufadhili wa aina gani? Sababu tunajua ita accrue interest.
Mimi naitwa Mheshimiwa Benjamin Ochoa Were, nikiwa chairman wa Public Service and Administration, na leo hii nataka tu kushukuru wana Kakamega kwa public participation ambayo tumekuwa nayo siku ya leo kuhusu hii infrastructure development bill ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba tunamalizia zile miradi ambazo zilianzishwa kule nyuma na ni miradi ambazo zinahitaji pesa mingi, ili tuhakikishe kwamba tumemaliza na huduma nzuri iweze kuendea watu wetu wa Kakamega. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru kwa wale wote ambao wamekuja kwa kuhakikisha kwamba tumemaliza hii process vizuri, na nina imani ya kwamba kama hii bill itaenda kuwa sheria, itatusaidia kubind investors na ita encourage investors kukuja hapa Kakamega ili kuinvest, ili kuhakikisha kwamba Kakamega yetu inaenda mbele. Asanteni sana.
Asante, asante. Ningependa kuambia Wanakakamega ya kwamba unajua unaweza budget kwa mradi ama budget mradi, Maybe tumeweka milioni 8 ama milioni 10, napata mradi ni milioni 500, milioni 600. So what we budget is not enough kwa mradi. Nataka tukupatie tu for example, unapata kwamba kuna hii lami ambayo inatoka kule hii Lugari ambayo inatoka kule Makanda ikienda kule Pan Paper, utapata kwamba previously tulikuwa tumebajetia only 80 million, but lami yenyewe ni karibu milioni 400. So unapata kwamba is now a recurring budget. It's not enough budget for one project. So we call it a recurring budget. So hii kama umebajetia milioni 80, next year utabajetia another pesa ili huu mradi uishe.
Ni wafadhili kama wagani ambao mnalenga?
Okay, so hii bill, nataka niwapatie tu a good example. Hapa sisi hatuna assembly. Pia unapata kwamba offices za executive mostly wamerent kule, unapata hapa wamerent kwa procurement, hapo wamerent, County assembly tumerent hapa IG.
County Assembly.
So sasa saa hizi tuko na wafadhili ambao wanatamani kuja hapa kutujengea assembly. Mmoja wao ambaye ni Lab Trust, mwingine ni Lab Fund, ambao wametamani ama wamepeana maoni ya kwamba wanataka kuja kutujengea those assemblies. So sisi tumeona kwamba kama viongozi tukuwe na legal framework ambayo tuta engage nao ili wakikuja kutujengea either assembly ama wakikuja kujenga mambo ya executive offices, lazima tukuwe legal framework ambayo ita govern. That's why tumekuja na hii sheria. Na jambo lingine ningeweza kuambia ni kwamba mtu amesema mambo ya interest hapa. Ndugu yangu, pesa ambazo sasa tunalipa rent in terms of rent ni pesa mingi sana. Haswa tunalipa milioni 400 kama executive ku house all the ministries we have. So hizo milioni 400 per year is enough kuhakikisha kwamba tunazalipa mfadhili, kwa sababu kama mfadhili ambaye tuko naye kama ataweza weka ndani milioni 500, milioni 600 kujenga executive offices za governor na mawaziri wake na kila mfanyikazi wake, na aitishe maybe interest ya milioni 50, milioni 100, sisi tunaona kwamba ni nafuu sana kuliko kuendelea kupeana rent kwa hapa town. And then pia sisi kama assembly tunapata hapa IG tunalipa rent milioni 120, na tukipata mfadhili ambaye anaweza lipa ama anatujengea assembly alafu tumlipe polepole, ni jambo la muhimu na la maana sana, kwa sababu in the next 4 or 5 years tutakuwa tumeshamaliza kulipa na pesa ambayo.